Mwimbaji, hudumu nyumbani mwa Bwana. Acha kukaa tu nyumbani mwa Bwana, tena hata nyumbani kwa Mungu wengine, hata kanisani. Wangapi wanaabudu Calvary hapa? Wangapi wanamtumikia Mungu hapa? Ana kikundi cha utumishi. Hey, mikono imeshuka. Wangapi wanamtumikia Mungu hapa? Wana kikundi cha utumishi, wanatumika, yani they serve na inaonekana, inajulikana yupo kwenye kikundi fulani anatumikaga. Mungu mbinguni anashangaa. Kwa hiyo Calvary hapo unaongezaga nini? Maono unaongeza mama attendants mnaoombeaga ili watu waje. Kwani Mungu anakujibu, anakuja. Lakini sasa ukishakuja unatakiwa uje uwe faida kwenye ufalme wa Mungu. Develop your potential. Uko good kwenye nini? Kudeki, njoo usafishie Bwana hekalu. Dorcas hakuwa mhubiri. Kwenye Biblia, she was not a preacher. She was not a singer. Hakuwa naimba. Dorcas alikuwa anashona. Hakuwa na mzee wa kanisa. Alikuwa anashona na kupitia nguo anazotengeneza wajane walikuwa wanavaa nyumbani mwa Bwana, waamini wa Kristo. Alipokufa, nani alienda kuomba mitume waje? Waliokuwa wanavaa nguo zake. Mungu, huyu hawezi kufa, anatufaa sana hapa. Amsha huyu mtu. Aliamshwa kwa utumishi, kwa kujidevelop, kwa kufanyia kazi alicho nacho. Unafanyia kazi nini nyumbani kwa Bwana? Unaongeza nini kwenye maisha yako? What are you adding value on? Unaongeza thamani kwenye kitu gani? Usikubali tu kukaa vyovyote vile. Hakuna mwanaume anataka binti wakuja tu kupokea nani jina lake hapa mzalie watoto tu. Wanaume siku hizi wako very smart. Si unajua? Anataka mkikaa kwenye meza mnajadili vitu vya maana. Unamuongezea mawazo, unampanua akili. Basi hata una kipawa cha maombi, omba. Omba, akitoka anajua ese. Leo lazima mshahara wangu ukalete mavuno. Huyu mwanamke ni fire. Akiomba, je, anafunguka. Kama ndio unaopewa, omba. Biblia inasema Hana aliomba mpaka Yesu alizaliwa. Kitu kilitokea. Wewe una kipaji kwenye, unaweza nini? Nini Mungu ameweka ndani yako kufanya? Hakuna mtu aliumbwa kuja kukaa tu kanisani, anakaa tu. Anakaa tu. Naita bench warmers. Unapasha kiti moto mwanzo mwisho, huimbi, hudeki, sijui kuna vikundi gani huko kingine pengine mama. No. Sio mapenzi ya Mungu. Sio kitu sahihi. Basi hata kufagilia nyumba yake Bwana Yesu akija anakuta miti yote ikiangusha, wewe unafagia. Siku ukiondoka wanasema Mungu, yule binti alikuwa anasafishia ile eneo, mbariki huko aliko. Biblia inasema mama yake Ben Carson alikuwa anafanya kazi gani? Biblia. Biblia nani? Mama yake Ben Carson alikuwa mfanya house girl, ni house girl. Alikuwa na deki. Wanasema alikuwa kideki. Sakafu kama unajiona sura. Clean. The woman is anointed kwenye eneo la kufanya usafi. Bwana asifiwe. Hakuna mtu hana kitu. Jizoeze kufanya kitu na kikuze hicho ambacho Bwana amekupa. Wewe ni mwandishi, andika. Make it go viral. Kuna hatima zitakombolewa kupitia wewe kuandika. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiana na watu vizuri, kuna watu wana mkate wako. Usikunje tu sura muda wote. Binti tabasamu tabasamu kidogo. Wewe una smile. Kuna michongo mjini, kama uhusiana na watu vizuri hata wa mwilini tu, utakosa baraka, utakosa. Naomi akasema nitaenda nyuma ya yule nitakayemkuta, nitaenda nyuma yake. Alipofika akawaambia, naomba na mimi niwe naokota maganda nyuma yenu. Wakamwambia karibu. Akaanza kuokota. Sio unafika umekunja uso. Nafika usalimii watu. Ah, kazi ni kazi, kuja kufanya kazi bwana. Kila mtu kaja kutafuta, kuja kutafuta. Wewe. Utakosa mipenyo. Mwambie jirani yako sio fungu lako. Hautakosa katika jina la Yesu. Nataka utoke hapo kwenye kuamini kwamba waliokusomesha, waliokuahidi.
Yetu kondeni.